Uwekezaji katika miradi mbalimbali ya miundo msingi ni muhimu katika kukuza na kuimarisha uchumi wa taifa hili. Tangu alipochukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta ameangazia uwekezaji katika miradi tofauti ya miundo msingi inayonuia kuinua maisha ya Wakenya.
Infrastructure is important. Kwa hivyo kwa wale ambao hawaelewi ni kwa nini twafanya haya, wajue ya kwamba hatutaweza kumaliza shida ya ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Hatutaweza kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu bila infrastructure.
Kati ya miradi kama hii ambayo Rais Kenyatta ametilia mkazo tangu mwaka wa 2013 ni ukarabati na ujenzi wa viwanja vya ndege nchini kwa minajili ya kurahisisha usafiri na pia kuiweka Kenya kwenye nafasi nzuri ya ushirikiano wa kibiashara na mataifa mengine.
We estimate that aviation contributes around 5% of Kenya's GDP. Now, as an airport operator, we are therefore very strategically positioned to ensure that contribution does happen. Of course, directly, we may not contribute the entire 5%, but without us, that 5% will not be realized. Airlines will not be able to fly, cargo will not be shipped through our facilities, and people will not be travel efficiently from one destination to the other. So we feel we have a very important role to play in terms of improving connectivity, both within the country and from the country to overseas destinations. And therefore, aviation and airport operations are a very significant driver of economic development.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta una mandhari ya kuvutia.
Wakenya tumeridhika na tunasema Uhuru hoye, rais wetu hoye.
Tangu kufunguliwa kwake mwaka 1978, uwanja wa ndege wa JKIA haujawahi kukarabatiwa kuafikiana na viwango vya kimataifa. Lakini mambo yalibadilika mwaka wa 2015 kupitia uwekezaji uliofanywa na serikali ya Rais Kenyatta.
Over the last 10 years, one of the most important projects that we have undertaken as KenyaAirportsAuthority is the development of Terminal 1A at JKIA. This is a 2.5 million passengers per year capacity terminal. It was completed in 2015. It is serving us very well. Currently, it is the one we are using, having closed terminals 1B and 1C for refurbishment.
Ukarabati wa JKIA umehakikisha kuwa abiria hawapotezi muda wanapokuja hapa, kwani teknolojia ya kisasa inatumika kuanzia abiria anapowasili uwanjani hadi anapoabiri ndege.
So many times I came Kenya and transit from this airport, and if I'm thinking about the Kenya as a, we don't have problem and we don't have any complaint about the Kenya, because everything is all right here. Like all facilities are is very good as per other African countries, because I'm going to almost all African countries, but as per other countries, I'm just looking the Kenya is better.
Nimefurahia sana mbinu ya usafiri kuja hapa airport. Ukikuja hapa the queues are faster, it's easier to access, and it also saves times between moving from point A to point B. So also there have been reduced incidences of flight delays, and so that's good stuff. Yeah.
Tukilinganisha mwaka wa 2013 na hadi sasa wa 22, mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Ukiangalia mwaka wa 2013 abiria walikuwa wamefika karibu milioni 2 uwanja huu wa ndege, na zikizidi kupanda. Hadi sasa tumefikia abiria milioni 8 asubuhi. Zamani tulikuwa tunatuma ndege kama 20 hadi Ulaya asubuhi tu, wakati wa asubuhi. Wakati huu ndege ni zaidi za 40 za kutokea hapa mchana. Kwenye uwanja wenyewe tumeweza kuongeza sehemu za abiria kuketi, sehemu za ndege kupandiwa, yani passenger boarding bridges zaidi ya 10. Tumeweza kuongeza parking za ndege zaidi ya 10 wakati huo. Na ukiangalia turnover ya abiria na pesa ambazo abiria wanatumia kwenye uwanja huu wa ndege umeongezeka maradufu wakati huo. Na tunashukuru sana serikali yetu ya Kenya kwa kutupa ufadhili, kutupa mwongozo wakati huo.
Na kutuelekeza vizuri. Kwa sasa tumesonga mbele na tunazidi kusonga mbele, nchi izidi kunawiri.
KenyaAirportsAuthority pia inaendelea na ukarabati wa Terminal 1B na Terminal 1C. Mbali na kuipa JKIA sura mpya, mradi huu umeunda nafasi za kazi kwa wengi.
Objective basically is just to improve customer experience, to make sure that customers wenye wanatumia airport are comfortable. Tuna increase the space. Pia tuna bring in concepts za open plan. Kitambo ilikuwa shops zilikuwa kila shop iko kivyake, lakini sasa tuna introduce open plan. Hiyo inamaanisha the shops tutakuwa na more space. And generally tunataka hii airport ifanane, yote ifanane, because kitambo ilikuwa 1B ilikuwa kivyake, 1C kivyake, lakini sasa tunataka vile 1A iko, tunataka kuendelesha hiyo vile hiyo airport inakaa kote.
Hapa JKIA nafanya kazi ya chuma yote, kazi ya steelwork yenye iko 1B na 1C. Mimi ndio nimesimamia yote. Hii mradi imetusaidia sana vijana, sisi kama vijana tumepata kazi, at least tumepata mahali ya kujishikilia kidogo, na rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, tunaweza kukuambia sisi kama vijana tumeshukuru sana kwa hii project yenye ilituletea huku JKIA, and tunataka mingi projects zingine pia tufanye.
Kwa hapa airport, I'm the person who is dealing with the flooring. Hiyo ndio kazi yetu. Niko na furaha sana kupata kazi hapa juu hiyo kazi yenye nimepata inafanya napata pesa, nasaidia nao familia yangu. Rais Kenyatta naweza mpongeza zaidi juu kwa hii mradi ambaye alileta ya kwamba watu wenye wako chini wapate ajira kwa hili. Hiyo naweza mpongeza zaidi. Tena naweza mwambia aendelee kufanya hivyo.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mombasa,
Taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013. Wakenya.
wenyeji na wageni wanafurahia mabadiliko kadhaa ya miundombinu hapa ambao umeimarisha pakubwa safari za ndege nchini na pia nje ya nchi.
Kama uwanja wa Moi International Airport kumekuwa na marekebisho ambayo yamechukua mabilioni ya pesa, bilioni 7 kurekebisha uwanja huu, barabara zote zinazotumika na ndege kwa sehemu ya kuegezea mizigo, kuegesha ndege, kutua na kuondoka kwa ndege, hizo sehemu zote zilibidi zifanyiwe marekebisho ambayo ilitukabili mabilioni ya pesa kama 7. Na ninashukuru kama msimamizi kwamba ilihitimu kufika kiwango ile ilikuwa inatarajiwa, kwa sababu katika sehemu hii yote mwisho tulikuwa tumetengeza uwanja huu, marekebisho makubwa yalikuwa mwaka wa 1994. Hadi leo tulipofanya haya marekebisho ilikuwa haijafanywa marekebisho makubwa, na matarajio yetu kwa vile ufaulu ule tulikuwa nao ni kama 100% katika matarajio yetu na mipango yetu. Kwa hivyo tunatarajia uwanja huu pia utupeleke miaka ingine 20 hadi 25 bila kuwa na shida yoyote ya marekebisho wala matatizo yote kwa kutua kwa ndege na kutumika kwa ndege. Marekebisho haya, mfano katika usalama wa ndege, tulipokuwa hatuna marekebisho haya, kuna ndege, baadhi ya ndege zilikuwa haziwezi kutumia uwanja huu, hasa zile ndege kubwa kubwa, kwa sababu baadhi ya sehemu ya uwanja ilikuwa haiwezi kustahimili uzito wa ndege wa kiasi fulani. Lakini sasa tunapoona baada ya kumaliza marekebisho tukapata ndege kutoka Frankfurt inaitwa Eurowings, inaweza sasa kubeba abiria ambao wamejaa na ibebe pia mizigo. Kwa hiyo hiyo ndege uzani wake ambaye inastahili kubeba sasa inaweza kubeba. Wakati ule mwingine kabla ya marekebisho kulikuwa na shida kidogo, kwa sababu ilikuwa inabidi turekebishe sehemu ya mizigo na abiria pia ili ipate umakini katika kuondoka.
I often come within the airport on my way to Kilifi, on my way to Kwale. Yeah. But the experience I have now, the delays and even the check-in is very fast. That is something that has improved. Other times you could come and find that you take so much time. And I don't know whether you have also expanded the hall.
But it looks quite okay, quite good. Yeah. As an international airport, you are doing well. Generally, other than even the KenyaAirportsAuthority improving on the airport facilities, infrastructure, we are also arriving faster than before. Yeah, so things are okay. We are moving well.
The first time using Moi International Airport was 2015. The difference between then and now is completely huge, and it's so impressive. In terms of security check, as you can see, I've seen just a new scanner. Last time using Moi International Airport was on December. It wasn't there. Let me just be sincere. It's my first time seeing it there. So it's a good thing. I just saw on the news there was a flight with around 200 and something tourists. They came direct to Mombasa instead to Nairobi, or Jomo Kenyatta. So whenever they come direct to Mombasa, that's a very good chance for us in terms of money circulation. Because those foreigners, they come with foreign money. Am I right? So whenever they land exactly in Mombasa, all the chances of that foreign currency to rotate in our city, it's higher compared when they land in Nairobi. When they land in Nairobi, obviously they will stay a night or two nights in Nairobi, it's when they will come to Mombasa. So it's a good thing whenever we shall have such kind of flights which will be flying direct to Mombasa. It's a good thing.
Kwa sasa airport imepanuka, umepata sahii wa kampuni tofauti tofauti pia zimeweza kuruhusiwa kufanya kazi na airport, nakuta wateja pia nao wanaongezeka. So wateja akitoka hapa ameenda nchi yake, amefurahia huduma zetu, unapata anamwambia, pia anaelezea mwingine kuwa amefurahia huduma alizopewa Kenya, ambayo inawafanya wengine pia kutamani kukuja kutembea tena.
Upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu pia umefanywa tangu mwaka wa 2013 na manufaa yake ni dhahiri.
This airport started expanding in 2013 with a terminal because of the capacity that was existing from the old airport. This terminal was designed to have passengers of 250,000 per year. So from the initial less than 50,000 in the old airport. So this was meant to enhance the passengers' capacity here.
Nikikuja hapa nafurahi sababu hii hapa tunatuletea wageni wazuri, wageni ile hatujawahi onana hapa Kisumu. Tunawaleta, tunakusaidia kusaidia na riziki yetu ya kutumia hii pikipiki bodaboda. Sasa nikikuleta hapa ananisaidia na kitu ya kujisaidia siku ya leo.
Kuna wale wanaenda kufanya biashara Nairobi, wanamaliza wangependa kubeba na ama wanatumana kupitia tu kwa ndege. Kama mimi nina shule, mara moja utapata nakuja naweka wanafunzi, mnasikizana na kama ni KQ ama ni Jambojet ama ni Renegade, haswa hizo airlines ziko hapa. Unachukua wanafunzi weekend moja tu, mnaenda wapi? Nairobi kwa michezo, kisha mnarudi. So ni wingi na kuna watu wengi ambao hawajafika Nairobi. So kwangu mimi nasema kuwa kwa hii airport hapa ama huu uwanja wa ndege ni manufaa na umetusaidia zaidi.
Sio miji mikubwa tu ambayo imepata maendeleo haya ya ukarabati na ujenzi wa viwanja vya ndege. Kaunti ya Isiolo pia imehesabika, kwani tangu uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Isiolo ulipozinduliwa na Rais Kenyatta, manufaa yake yamefika hadi vijijini.
Isiolo kwa jumla imefanyika kwa wakati huu ya chini ya uongozi ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Na baada ya sisi kutengeneza na kuweza kuwa hapa, kuwepo kwa hii installation imeleta benefits mingi sana kwa community. Moja yao ikiwa imefungua sisi kuweza kufikia nchi zingine au hata town zingine, linkage of the airport to other destinations, na moja yao ikiwa ni Ethiopia, mahali penye tumekuwa na charter flights. Pia tumekuwa na ndege zikienda nchi ya Djibouti. Na hivi karibuni Tutapata ndege yenye itaelekea Malindi ikipeleka miraa na other bidhaa zingine za shambani. Kitambo hapo awali ukipata watu wenye wanaishi karibu na airport walikuwa wanasema ya kuwa ilikuwa ni vigumu sana uweze kutembea hapo baada ya 6 p.m. in the evening. So since hii uwanja ijengwe, security imeimarika sana. Watu saizi wanafanya biashara mpaka masaa 3 ya usiku, saa 4 ya usiku, na unaweza tembea bila shida yoyote. Pia tunapeana ajira kwa watu community, na pia tunachukua watu wenye wanafanya attachments na interns, na hiyo inasaidia sana kwa ule mtu mwenye anasoma masomo ya yenye inahusiana na aviation. Hii uwanja ni uwanja muhimu sana na itasaidia sana kufungua biashara kati yetu na nchi za nje na hata kati yetu na kaunti zingine.
Nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kutuletea mradi nzuri kama hii hapa Isiolo, mradi hii wa Isiolo International Airport, kwa sababu hii mradi imetusaidia sisi kama mayouth, kwa sababu hatujakuwa exposed kwa bad companies na kwa drugs. Hiyo imetusaidia sana kwa sababu tumepata hapa employment.
Sisi ndoto yetu ni kuona ya kwamba tumeweza kumaliza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na njia ya kumaliza umaskini na kuhakikisha ya kwamba tuko na utajiri wa kutosha ni miradi kama hii.
Sio hayo tu, miundombinu inayofanikisha usafirishaji wa shehena pia imeimarishwa katika viwanja vya ndege nchini tangu mwaka wa 2013 na hivyo basi kuiweka Kenya katika ramani ya nchi zinazonawiri katika nyanda hii.
We now have over 1.2 million tons capacity in total at Jomo Kenyatta International Airport. Although that might sound to be quite humongous, we still currently operate under excess capacity in terms of our warehouse throughput, meaning we still have to have more products that will enable us reach that threshold in terms of how much we export, because we yearly average about 300,000 tons. But if we have to get to the million mark in terms of tonnages, it means we really have to open new markets and actually diversify our product mix so that we don't only rely on agro-perishables, but also have other not highly perishable products that will create a balance in case of any issues that might affect production.
Safari za ndege za shehena pia zimeanzishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret na ule wa Kisumu, hatua kubwa katika kukuza uchumi wa maeneo hayo.
Airport infrastructure is very expensive. So the best way to optimize on that infrastructure is not just to rely on passenger operations. We need also to develop our cargo side of business. So we have a cargo development strategy that we've been implementing over the years, and that is the one that has seen us partner with other stakeholders in the cargo industry, especially in the flower industry, to see us now start flights out of Eldoret International Airport and also flights out of Kisumu International Airport. So we are very excited about those developments and will continue to promote those facilities and other facilities, including Isiolo International Airport, so that it can also actively participate in the cargo development and especially the shipment of miraa from the region where it is grown to the markets outside the country where it is so much demanded.
Uwekezaji pia unaendelea kuwekwa katika ukarabati wa viwanja vidogo vya ndege ambavyo vinachangia pakubwa kufanikisha safari za ndege humu nchini.
Hapa Nanyuki Airstrip, mostly tuna operate charter flights, na of course we also have scheduled flights from Wilson Airport. Most of these charter flights, they operate, they do tourism, and of course kuna special issues kama emergency issues. Development ambayo ile inaendelea sahi ni courtesy of His Excellency the President Uhuru Kenyatta, na project yenyewe ni project ambayo imecost around 329 million shillings.
Project yenyewe ina involve expansion of a runway, a taxiway na apron, two aprons, apron 1 and 2. Runway yenyewe ni 1.2 kilometer, 1.5 kilometers in length and 30 meters wide. Runway yenyewe itasaidia kuexpand a number of aircrafts ambazo zina land hapa. Currently ile runway tunatumia saa it's around 900 meters. Of course hiyo ina reduce capacity ya zile ndege zina land hapa. So the new runway, which is an improvement of the old one, itasaidia ndege kubwa ziweze kuland hapa.
They've come in here, they've built us a very nice airfield, which we've gone from 1.2 kilometers of tarmac, which hopefully will be 1.5 kilometers of tarmac. Maybe this year they'll be finished. It's very wide. That will enable us to get bigger aircraft. That will also enable a lot of our competitors, the likes of Safarilink, Air Kenya, they will be able to bring bigger aircraft into this airfield, therefore bringing the cost of tickets lower for the people of Nanyuki and its environs.
Mimi kazi yangu ni tunafanya routine maintenance. Mimi nimespecialize na helicopters. So kazi ni ndege inafikisha masaa, inaingizwa, tunafanya service. Tukimaliza service, tunasukuma nje, tunafanya test flight, then inakuwa tunaangalia kama iko sawa, then ndo tunasema tunaweza release ndege, inaweza enda kazi. Employment opportunities hapa hivi ni mingi. Tunashukuru Rais Uhuru Kenyatta, at least anang'ang'ana kuempower vijana na kuwapatia njia ya kupata pesa ama maisha mazuri.
So tushukuru the president for good work he did. Walitupea pesa na tukaanza huu mradi mwaka wa 2020 mwezi wa 6 kuanzia tarehe 5. Na kazi yenye tulipewa hapa, tulipewa kazi ya kujenga runway, tukajenga apron na tukajenga fence na tukajenga engineering office. Kakamega Airstrip iko mahali pazuri sana kwa mambo ya aviation industry, kwa sababu vile mnaona kwa 4 counties za Western, that is Vihiga, Bungoma, Busia and Kakamega itself, this is the only airstrip we have here. Na ukifanya statistic ya Kisumu International Airport, asilimia 40 ya abiria wenye wanapitia Kisumu, 40 wanatoka this region of Western. So that gives us advantage kwamba kama tutaanza biashara hapa, 40% of passengers from Kisumu International Airport watakuja hapa, na hii itakuwa a very good opportunity ya watu wetu from Western kutumia hii uwanja kusafiri. That is the opportunity that the government has given the Western region.
Bila shaka Kenya imepiga hatua kubwa katika kuimarisha usafiri wa ndege tangu mwaka wa 2013 kuambatana na malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 na yale ya ajenda kuu ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta. Lengo likiwa sio tu kurahisisha maisha ya Wakenya, bali pia kuunda nafasi zaidi za kazi na kuinua uchumi wa nchi hii kwa njia mbalimbali.
We are affecting people's lives. We are changing people's lives. And that is why infrastructure is key if ultimately we want to become an industrialized nation.
Wakenya hatuna budi kusema ukweli, ijapo unachoma utatuweka huru. Taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013. Wakenya hatuna budi kusema ukweli, ijapo unachoma utatuweka huru. Taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013.